Sofia, Sofia, Sofia.
Kuna mtu kuna nini?
Hebu rudi hapa, ngoja na mbona una shida gani?
Wataka unipanikishe roho.
Hebu ngoja shoga yangu nishike hapa.
Roho ina mbio. Una nini?
Shoga yangu, nina habari njema. Leo naletewa posa.
Wacha. Harusi tunayo.
Ai, nawe kwani hujui kama kuna hasad?
Alikuwa nimesahau.
Sasa mimi ninakufuata hapa shoga yangu, yani leo huu haupoi. Twende kule nyumbani ukanisaidie, sio unajua naishi peke yangu. Ukanisaidie kwenye kuandaa.
Kwanda si ndio?
Twende.
Twende. Chikino acha nikiachia hapa hapa.
Twende, twende, twende.
Lakini uko sawa, miguu haijaparara.
Uko sawa, twende Sofia bwana, una shida.
Lakini sasa ninakwambia nasikia raha, natamani nipige makelele.
Twende, twende. Wewe hapo kwenye kitchen party nakwambia wewe kama nakuona dadangu.
Nakwambia nabeba mizigo. Ehe, afadhali tumekuona shogangu. Yaani wewe kila siku kutembea mara huku mara kule. Basi nzuri andichwa posa.
Walai! Dada hongera.
Asante.
Niambie sasa analetewa na nani?
Naletewa posa na Bujra.
Ati nani?
Bujra.
Bismillah.
Shogangu, mama Msomali wa watu shogangu. Nafisa. Basi Nafisa nkufa.
Haja kufa.
Nkufa maana Nafisa, Nafisa amka. Nafisa.
Piki piki. Haja kufa wewe Sofia.
Nafisa jamani. Ah, msiba uno.
Nafisa.
Haya Nafisa.
Ngoja.
Njoo tusaidie basi kaka, njoo tusaidie Nafisa.
Nafisa. Nafisa. Panda Sofia.
Taratibu.
Panda. Asonga mbele, songa mbele.
Taratibu, taratibu.
Songa.
Nenda zako nyumbani, nitampeleka mpaka kwa wewe. Nenda leo siku yako ya kheri mama, umesikia? Nitamfikisha wewe, nenda kwa uko ndo yako. Twende baba, twende mwanangu asijue nkufa. Bye. Twende.
Sasa watakuwa wamekwenda wapi eh? Where they go?
Baba, hebu punguza pressure baba. Tuwe na subra na imani sasa hivi yakaribia kufika.
Sasa tangu alipokwenda mpaka muda huu, hebu niambie.
Babake mkubwa yaishi ni hatua mbali na hapa, lakini tumpe kama dakika 20 tu anakuja.
Sasa huko alikokwenda ameenda fufua wafu yeye eh? Amekwenda fufua wafu. Wewe umetekwa akili kipumbavu sana wewe. Wewe you are not like me kabisa. Unatekwa akili vipi na mwanamke wewe? Lalinda looks like a Diego, mimi go back home.
Baba.
Wao waje nyumbani waje wachukue posa yao. Takupuzi mimi.
Baba. Baba.
Mimi naenda.
Vizuri. Uko sawa?
Kumbe hii ni true love hii. Ama kweli love is blind.
Nafisa, Nafisa, hebu kunywa uno uji basi.
Wewe iko kusikia mimi na iko na ugonjwa ya njaa wala mimi niko na maaba bana.
Sasa waenda wapi?
Mimi naenda kwa Zuri namwambia hiyo issue ni yake wazi bana.
Basi kwa taarifa yako kama hujui, Zuri jana alivyopelekewa posa aliondoka na mumewe Bujra, sasa hivi yuishi na mumewe kwao.
Wallahi wadite nafti mujrata bismillah.
Nafisa, Nafisa, sasa umeongea nini jamani? Msomali akipenda huwa yu Aganda. We Nafisa wewe, mimi sitaki hizi balaa, hebu amka Nafisa. Ah, majirani mjoni mnisaidie, mimi ninachoka na huyu. Ah, Nafisa. Mambo gani haya sasa? Nda zangu kwetu mimi. Ah.
Mume wangu kumbe wewe ni fundi. Yaani mimi sitoteseka kabisa kwa hali hiyo. Hii kazi ya nazi nitakuwa nakuachia wewe bwana.
Sege sege wayo maulidi mani wayo kanyi maguo maguo sege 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 wayo maulidi mani wayo kanyi maguo maguo sege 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 wayo maulidi mani wayo kanyi maguo maguo sege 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 wai.
Sitoteseka. Baba, shikamoo.
Baba.
Marhaba.
Karibu. Karibu baba.
Bujra.
Naam baba.
Haya wafanya nini hapa?
Hiyo nisaidia kazi.
Hebu njoo hapa. Baba, njoo hapa.
Kuna nini baba tena? Baba.
Mwanangu, sasa ni mambo gani hayo unayofanya wewe?
Baba, si mimi kuna nazi tu pale baba.
Ni mambo gani yale unayofanya kuna nazi vipi wewe? Eh?
Kuna
Wewe tangu ukae hapa, mimi tangu niishi na marehemu mamako, uliwahi kuniona mimi naosha vyombo, kukata kitunguu, kufua nguo?
bado.
Sasa haya ni yapi unayofanya wewe hapa? Eh?
Baba, lakini namsaidia tu mke wangu. Wajua hawa mabinti unapowasaidia zile kazi za ndani ndio wanajenga mahaba na wewe baba.
Wewe wacha upuzi, eh? Ama sisi tuliuziwa Subaru na injini ni ya tukutuku, sio? Ndio hivyo, sivyo?
Baba, ukiongea hivyo wanikosea mimi heshima na wamkosea mke wangu heshima.
Kwa nini mambo mfanye namna hii? Mume hawi namna hii. Wewe, yani mimi ningejua wewe wakati wa process yako ungetoka wewe.
Ungefanya Ungefanyaje baba?
Tuachane na hayo. Twende ukanifanyishe mtihani na nani wa kusukuma gari, nataka kufanya mtihani kesho mimi, sawa? Twende haraka. Ingia huko twende, hata sitaki kuingia tena mre. Haraka unipeleke nikafanye mtihani. Mtoto wa kiume goi goi. Sisi watu tulikuwa strong, we are retired soldiers. Njoo huko.
Usijali mume wangu. Wewe nenda. Mimi nitamalizia pale palipobaki.
Lakini kwa nini baba yuingilia maisha yangu? Eh? Mimi sasa nina maisha yangu, hii ndoa yangu, kwa nini?
Sikiza nikwambie. Mimi naomba utoe hofu kabisa. Wajua baba, yale maisha walioishi hao zamani sio kama haya sasa. Sasa twende tu polepole, atazoea. Mimi naomba uende. Sawa?
Sawa.
Ila babe, usisahau ombi langu ni lile lile.
Bujra, let's go.
Nenda.
Sawa.
Ala, na si ni gari ya Bujra. Lakini wacha niache maasira yangu nisije nikajichora bure na ikuwa ni yule mzee kijana pale babake. Wacha niangalie mimi mwenyewe hata kama ako kinyozi hii mtu.
Hebu ngoja kidogo. Kuna mtu yagusa gari yangu. Nani?
Hata ni bora nimekuona.
Kumbe ni wewe tena.
Wewe ni binadamu aina gani? Message yangu huoni, hata miss call yangu pia huoni?
Wajua Nafisa, shida yako wewe ni mshindani.
Wewe ndio umetaka hiyo mashindano, mbona umeoa Zuri badala ya kuoa mimi?
Nafisa, nadhani wewe wasahau. Makubaliano yetu ilikuwa ni muoe Zuri, alafu wewe ni ufuatie baadaye.
Makubaliano gani unaongelea na wewe umeacha mimi nazunguka zunguka huku na huko? Si sahi unaenda kunyoa hiyo manywele yako?
Yeah.
Tunaenda kwa kadhi na tunaoana sahi. Ni sawa?
Sasa mimi naenda kukuoaje na kabla hata sijatoa posa?
Vipi boss? Mazungumzo yenu baadaye, kuna watu kibao nasubiri hapa.
Wewe hebu acha maneno mingi, kwani huoni watu tunaongeleshana in private?
Huyu ni client wangu na siwezi kubali umvute vute.
Sasa sikia nikwambie, wewe ni client na mimi iko bwana, mimi ni bibi ndogo na naenda nioa sahi.
Vipi boss, kwani huyu ni wife wako?